Targhibu bil imani, hadithi inatoa pendekezo la Waislamu kuwapendelea kwenye imani zaidi kuliko pahala pengine, na ndiyo Uislamu kazi yake, na ndiyo Mwenyezi Mungu Qur'ani yake inashughulika zaidi na kuwapendelea viumbe wende kwenye imani. Na hapa ndipo inapobainika waziwazi tafsiri ya Qur'ani iliyopo katika aya. Kwa mfano, yudkhilu man yashau fi rahmatihi, Mwenyezi Mungu anamuingiza mtakaye katika rehema yake. Watu wengine hapa wanafahamu vibaya, wanamwona Mwenyezi Mungu kama kwamba anachagua amtakaye anamtia kwenye rehema na asiyemtaka anamtupilia mbali kwenye matatizo. Kwani Mwenyezi Mungu anamtaka nani? Taka kwanza ujiulize hapo, wote ni viumbe wake, mbona anasema mtakaye anamuingiza kwenye rehema zake? Sasa kwenye Qur'ani utajua Mwenyezi Mungu amtakaye ni nani. Wayahdi ilaihi man yunibu, katika baadhi ya aya anasema na anamuongoza kwake Mwenyezi Mungu yule aliye tayari kaelekea kwake, aliyekubali, asiyetaka basi. Waqul alhaqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Yuko huru binadamu. We Muhammad utangazie tu kwamba hii ni haki itokayo kwa Mola wenu, anaotaka kwa kutumia khiari yake na aamini, asiyetaka mwache achague kukufuru. Lakini kabla hajachagua kukufuru, tunamwambia tu inna a'tadna lidhalimina naran, sisi tumeandaa kwa ajili ya madhalim moto. Ahata bihim suradiquha, zitawazunguka kuta zake moto huo. Wa in yastaghithu, na kama wataomba msaada wa maji kwa kiu kubwa watakayokuwa nayo humo, yughathu bima'in, watasaidiwa kiu yao, lakini kwa maji kalmuhli, yaliyo mabaya kama myayuko wa shaba ya moto bila kiasi. Yashwi alwujuha, umoto wake anababua ngozi ya uso kabla ya kufika katika ulimi, ile ukikaribia tu basi ngozi imebabuka. Bisa sharabu, ni kinywaji kibaya mno. Wasaat murtafaka, na ni mabaya mapumziko ya watu kwenda kupumzikia pala hapo. Kwa hivyo atarghibu bil imani, hadithi hii Mtume amewaraghabisha watu kwenda kwenye imani, na hiyo ndiyo Qur'ani nzima inafanya kazi hiyo, inakataza na kuamrisha, inakataza na kuamrisha, na kupiga mifano mikubwa mikubwa na mingi kwa mitume na watu wao waliopita nyuma. Kwa nini yote yale? Kwa sababu anaraghibishwa mtu kwenda kwenye imani, hakutaka basi. Watarhibu, na hapa Mtume anahofisha, anawatisha watu min alkufri, kutokana na ukafiri, wa aqibati alkufari, na anawatahadharisha watu na kuwaogopesha mwisho mbaya watakaopambana nao makafiri. Wa aqibatu alkufar, na mwisho mbaya watakaokuwa nao makafiri. Hilo ndilo alilikusudia Mtume katika hadithi hii.